Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mlezi mpya ni yupi huyo?
Babake mlezi, kwani mlezi mpya umjui alichanwa nani pale afu akawekwa nani? Umeelewa? Kwa hiyo yule ndo babake mlezi, babake mpya. Kwa hiyo leo amempa zawadi. Tena amefunga goli ambalo yani mimi mwenyewe sikutarajia yule mwamba. Umeelewa bwana? Na ameonyesha kwamba yeye Jonathan Sowah yupo. Na hapa bado pressure ile. Unajua walimpa pressure kwamba wewe utofunga sijui nini, tutamloga, tutafanya nini, lakini tayari Jonathan Sowah ameshafunguka. Kwa hiyo zile zile staili zake za mwaka jana, mechi moja goli moja. Naona ndo Jonathan Sowah huyu katika mechi 30 atakazocheza kila mechi lazima afunge.
Walisema kwamba hatafika goli 7. Hii inaashiria nini? Mechi ya kwanza mwamba anaweka.
Ndo hapo sasa wakae tayari. Sawa, wakae tayari yule Jonathan Sowah. Wagana huwa hawalogeki kipumbavu. Kwa hiyo zile ni propaganda, ni maneno yao, tuache waongee. Sawa, sisi tunaendelea nini? Tunaendelea mbele, lakini yule ndo Jonathan Sowah tunayemfahamu sisi. Mimi sina wasiwasi na Jonathan Sowah pindi anapokuwa uwanjani.
Pengine performance ya leo kuelekea mchezo wa kimataifa vipi mwaka
Timu leo imecheza mpira, kuna vitu fulani kwanza vimefichwa na wachezaji, alafu pili vile vile wachezaji walikuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa, kwa sababu mechi inayokuja ni bado siku mbili tu, alafu ndio mechi kubwa ambayo bado Simba tumepata matokeo ya goli moja. Kwa hiyo bado still tunafanya nini? Tuna kazi kubwa ya kufanya. Simba, Singida bado wana kazi ya nini ya kufanya, lakini ukichukua Azam, ukichukua na Yanga, wao tayari washashinda. Yule kashinda goli mbili, yule ameshinda goli ngapi? Goli tatu, lakini Simba ameshinda goli moja. Alafu aina ya timu tunaokutana nayo ni timu ambayo sehemu yoyote inaweza ikakufanya kitu chochote. Kwa hiyo bado sisi mechi yetu haijafanya nini, haijakwisha. Ndio maana leo umeona walimu walikuwa na tahadhari, viongozi walikuwa na tahadhari, hata wachezaji wamecheza kwa tahadhari kubwa sana, na ndio kilopelekea mpaka jamaa tuwafunge goli ngapi? Goli tatu. Lakini kama ingelikuwa hatuna mechi mbele, hawa leo wangechezea hata goli 8, lakini kwa sababu timu ilikuwa inacheza kwa tahadhari, kuna vitu vilikuwa vinafichwa, jamaa wapo hapo wamekuja wanaiangalia Simba inacheza katika rhythm gani. Kwa ndio maana unakuta makucha mengi yamefanya nini, yamefinywa ili kuipisha mechi ya Jumapili.
Kwa maana Simba wamecheza vile ambavyo inavyotakiwa.
Simba amecheza vile inavyotakiwa kwa sababu kutokana na maandalizi ya mechi inayofuata tumezuia injury na tumeficha mbinu vile vile ambazo zitaenda kutumika kwa mechi ya nini, mechi ya pili. Kwa hiyo wachezaji wamefuata maelekezo ya walimu katika kuficha makucha, sawa, ili wasiweze kusomwa na nini, na timu pinzani, kwa sababu ndio mechi ya maisha yetu kesho kutwa.
Pengine pengo la mwalimu Fadlu Davids mliona leo?
Mimi sijaliona pengo la aina yoyote. Kikubwa kikosi sawa ni kile kile. Sawa, Fadlu Davids yeye ni mwalimu anaondoka, waliobakia ni walimu vile vile. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi sikuliona pengo la aina yoyote. Timu imecheza vile vile tu kama ilivyotakiwa ifanye nini, ilivyotakiwa icheze.
Pengine Selemani Morocco, kocha wa Simba, ana kazi kubwa ya kufanya katika mchezo unaofuata.
Mwalimu ana kazi kubwa, yeye kazi yake ni kukipanga kikosi na kuangalia tu mbinu ndogo ndogo katika kujazia, kwa sababu kwanza Simba imesheheni wachezaji wengi wenye experience kubwa. Umeelewa bwana? Kina Neo Maema ni wachezaji wenye experience kubwa, washafundishwa na makocha wakubwa, wanajua kwamba mchezo huu umekuwa mgumu, hapa tufanye nini, hapa tufanye nini. Ukija Rushine De Reuck hivyo hivyo, ukija kina Shomari Kapombe. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wengi wana experience kubwa. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu ana kazi kubwa, na ndio maana tumemchukua Suleiman Morocco kwa sababu ni mwalimu ambaye ana experience ya kukaa na wachezaji kwa muda mfupi na akakutengenezea kitu na akaipa timu kitu. Sasa ndio maana yule mwalimu wa timu ya taifa nini ya Tanzania, kwa sababu hata ukienda timu ya taifa ya Tanzania wachezaji huwa hakai nao zaidi ya wiki mbili, ni siku tatu, siku ya nne wanacheza mechi na timu inakupa nini, inakupa kitu. Kwa hiyo ni mwalimu wa mbinu nyingi.
Kwa hiki ambacho Simba wamekifanya kwa siku ya leo upande wa performance, tutegemee kukiona kikiendelea katika michezo ya ligi, lakini pia na michezo mingine ya CAF Champions League.
Wow. Kwa uwanja wa Benjamin Mkapa, kama Simba atakuwa na tension ya mechi, yani tarajia zaidi ya kitu hichi kinafanya nini ulichokiona. Alafu Simba ana kawaida moja, Simba anabadilika kutokana na aina ya nini, aina ya mnyama anayokwenda kumuinda. Leo tulikuwa tunamuinda swala, tumeenda swala swala, lakini kama tutakutana na nyati basi tutaenda nini, kinyati nyati. Na ndio maana Simba ya kimataifa na Simba inayocheza ligi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Simba akikutana na timu kubwa na yeye anakuwa mkubwa zaidi yake. Simba akikutana na timu ndogo anacheza kawaida. Yani ndio characteristic behavior ya mnyama Simba alivyo. Akiwa anafanya mawindo ya nyati tofauti na akiwa anamwinda nani, anamwinda swala. Akimwinda nyati anatoa kucha zote, akili zote na nguvu zote. Akimwinda swala kucha zinatoka kidogo, akili ndogo, unaminya, biashara imefanya nini? Imeisha. Huwezi ukatumia nguvu kubwa kumwinda nyati, kumwinda swala wakati unajua kabisa kesho kutwa ninaenda kupambana na nani? Na nyati.
Performance ya safu ya ulinzi imeonekana kuwa imara sana kutokea pre-season mpaka hii leo. Consistency yao kwenu nyinyi kama mashabiki inawavutia kiasi gani?
Sisi inatuvutia, ndio maana nikakwambia tuna wachezaji wenye experience kubwa. Na msimu huu yani ukitoa mtu usimuona Abdulrazak Hamza ameumia, kaingia Sharabu pale ndani, lakini hakuna tofauti, umeelewa eh? Katoka Rushine Diruku leo kaenda kupumzishwa, kaingia Wilson Nangu, umeona hakuna tofauti, umeelewa? Sasa siku mwalimu asubutu kumchezesha yule Wilson Nangu hapo amchezeshe na Rushine Diruku, ndio tatizo nyuma pale kutakuwa hakuna kabisa.
Kwamba moto ndio utawaka zaidi.
Moto ndio utawaka vibaya, kwa sababu Rushine Diruku na Nangu wote ni wachezaji wenye akili, hapo wote wana spidi na wote wana nini? Wana akili kubwa. Kwa hiyo mimi yani sina shaka pale nyuma, kwa sababu Karabu yuko vizuri, Nangu yule yuko vizuri. Ni wachezaji ambao wana experience kubwa sana katika nini? Katika kucheza nini? Kucheza pale katika nini back four.
Eneo la katikati kwa siku ya leo umelionaje ukitazama na mchezo dhidi ya Gaborone uliopita?
Eneo la katikati simshauri mwalimu aanze kama alivyoanza leo na Gaborone. Mzamiru Yasini bado. Mzamiru Yasini ametoka kwenye injury, bado uzito anao. Sio Mzamiru ule tulofanya nini tulomzoea huko nyuma. Kwa hiyo nadhani hata mwalimu mwenyewe ameliona hili na ndio maana umeona baadaye kipindi cha akafanya nini akamtoa akamuingiza mtu, kwa sababu alikuwa analinda wachezaji wake kuelekea mechi inayofuata nini inayofuata, lakini umekiona chuma kilivyoingia Kamara pale nyuma, sijui umeelewa, umemwona dogo alivyoingia pale nani Kante, sawa eh? Alassane Kante alivyoingia, umeona kabisa timu imefanya imetulia. Kagoma akasogezwa juu, baadaye Kagoma alivyotoka akaingia Maema, timu bado ikawa katika rhythm ile ile, lakini kwa kipindi cha kwanza katikati kulikuwa hakuko vizuri, timu ilikuwa nzito sana kutokana na viungo wawili wote walikuwa wakabaji. Kwa hiyo Kagoma akawa anashindwa kupeleka mipira mbele, anakuja kumsaidia Mzamiru wapi? Mzamiru nyuma. Mzamiru bado ule uzito anao bado.
Jean Charles Ahoua ameanza kwa kufunga pia.
Leo kafunga na ana assist ngapi? Mbona umalizii? Kwa hiyo hizi kwa sababu bado hawajamtangaza MVP, sisi tunajumlisha kwenye nini?
Aha.
Umeelewa eh? Kwa hiyo tayari bado hawajamtangaza MVP.
Bado
Kwa hiyo sisi tunachukua za mwaka jana tunaunganisha na mwaka huu. Kwa hiyo tayari pale assist zilikuwa ngapi? Zilikuwa 9 na 2 za leo, jumla 11. Na magoli yalikuwa 16 na leo 10 na ngapi? 17. Sisi tunaunganisha mpaka watakapomtangaza MVP nani.
maliza na mashabiki wa Simba wanaonekana wakiwa
Mashabiki wa Simba tutulie. Yaani kikubwa ndio hicho, tutulie na tuwe na utulivu. Na kikubwa lazima tuangalie kuhusu masuala ya jezi zetu feki. Hizi jezi feki mtaani huko zishaingia, lakini mpaka sasa hivi wanaogopa kuziuza kutokana na msimamo wa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tuendeleze msimamo wetu. Ukiangalia, ukiona jezi feki toa taarifa. Umeelewa bwana eh? Sisi wenyewe ndio tuwalinze na tusinunue. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, mashabiki wa Simba tutulie, tuipe timu utulivu, tuipe uongozi utulivu na benchi la ufundi vile vile tuipe utulivu. Suni tu tayari mwalimu atafanya, atatangazwa, michakato inafanya nini?
Bibi, watu wanasema kipindi kile yupo Fadlu Davids, Morris Abraham inaonekana kama alikuwa anaenda kupotea.
Inaendelea.
Sasa hivi unamuonaje?
Mwalimu naye ukimwangalia sana yule mwalimu kama alikuwa anataka kutulia nini, kutulia vipaji, lakini huwezi ukamhukumu sana kwa sababu bado. Lakini Morris Abraham yani yule ni Miquissone mpya. Sio, umeelewa?
Morris Abraham.
Morris Abraham yule ni new Miquissone. Yaani yule ni Miquissone kabisa, hana tofauti na Miquissone. Yaani kuanzia kwenye ukabaji, kuanzia kwenye kuchezea mpira mpaka akili ya mpira, spidi, yani kila kitu. Mpaka ball balance yake, ball brain, kila kitu amemkopi Jose Luis Miquissone. Yaani namuona kabisa Luis Miquissone amerudi ndani ya Simba, na kama ataendelea kuaminiwa tutakuwa na namba 10 mmoja, kiungo mshambuliaji mmoja ni mbaya sana katika nchi ya Tanzania ambaye hajawahi kutokea.